Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utawala Bora, Kapteni Mstaafu George Mkuchika amemwagiza afisa mtendaji wa kata ya Mcholi wilaya ya Newala mkoani Mtwara kuhakikisha anaitisha mkutano mkuu wa kijiji ili kujadili mapato na matumizi ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Waziri Mkuchika ametoa agizo hilo kufuatia baadhi ya wananchi kutoa malalamiko yao kwenye mkutano wa hadhara kuwa mfuko wa jimbo ulitoa zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa zahanati, lakini kiasi hicho cha fedha hakionekani. Martina Ngulumbi ana taarifa zaidi kutoka Newala mkoani Mtwara.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utawala Bora, Kapteni Mstaafu George Mkuchika anaendelea kuelimisha wananchi wa wilaya ya Newala kuisoma katiba inayopendekezwa ili muda ukifika waipigie kura ya ndio, na pia wajitokeze kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura litakapowasili wilayani humo. Alipofika katika kata ya Mcholi, Waziri Mkuchika alikutana na malalamiko kutoka kwa wananchi yanayodaiwa kuliwa kwa fedha za ujenzi wa zahanati zilizokuwa zimetolewa na mfuko wa jimbo, huku wengine wakilalamikia urasimu uliopo katika upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto.
Mheshimiwa Mbunge, ofisi yako kupitia mfuko wa jimbo ulitoa fedha jumla ya 450,000 kusaidia ujenzi wa zahanati kijiji cha Mcholi Godown. Hata hivyo, nasikitika kwa kukuarifu kuwa matumizi ya fedha hizo si mazuri, kwani hadi sasa hivi kuna utata mkubwa kuhusu vifaa vya ujenzi.
Kutokana na urasimu ambao unapatikana katika vyeti vya kuzaliwa, ningeomba watoto wote walioko shule ya msingi basi wapatiwe vyeti kwa gharama, wazazi wajulishwe, kwa sababu baadaye inakuwa ni kero sana pale wanapoendelea na masomo. Asante.
Akijibu malalamiko hayo pamoja na mambo mengine, Waziri Mkuchika amemwagiza afisa mtendaji wa kata ya Mcholi wilaya ya Newala kuhakikisha anaitisha mkutano mkuu wa kijiji ili kujadili mapato na matumizi ya fedha.
Mimi namwagiza mtendaji wa kata ahakikishe kwamba kwenye mkutano, kwanza ahakikishe inaita mkutano mkuu wa kijiji, wanaohusika na fedha waandae taarifa ya mapato na matumizi, mjadiliane pale kwenye mkutano mkuu. Hapo ndio tutajua pesa imeliwa kweli ama haikuliwa. Maana nikimsimamisha hapa anayehusika anasema hazikuliwa, mtabishana. Twendeni tukakutana kwenye mkutano mkuu wa kijiji, taarifa iandaliwe, ipelekwe kwenye serikali ya kijiji, halmashauri ya kijiji, ikitoka pale iende kwenye mkutano mkuu wa kijiji.